Taarifa zilizopo ni Musa Bara Conte ambaye ametokea CS Sfaxien, lakini mwingine ambaye anazungumzwa ni kama ambaye ni bado ni tetesi, sababu tetesi zinaweza Yes, inaweza ikawa 50 kwa 50, lakini mwingine Offen Chikola pia anazungumzwa, lakini kuna Celestine Ekwa pia anazungumzwa.
Mohamed Hussein Zimbwe. Chikora. Shabadilisha utambulisho huyu.
Yes, pamoja na Doumbia ambaye pia anazungumzwa kujiunga na kikosi cha Young Africans. Lakini kwa sajili ambayo imefanyika ya Bara Conte official ambayo imekuwa verified na akaunti za Yanga pamoja na baadhi ya viongozi.
Official.
Yes, Yanga walikuwa wanahitaji namba 6 pure, sababu viungo walionao Yanga wote wana sifa ya box to box midfield, lakini pia holding midfield. Kwa nini?
Hawa wanaotajwa, ni kukatishe kidogo, hawa waliowataja wakinaswa na Yanga wote wakajaa pale, itakuwa ni mahitaji sahihi kwenye kikosi chao unavyokitazama?
Yes, kwa sababu mfano amekuja Musa Bara Conte namba 6 alisia pure kabisa. Wengine ambao wakina Khalid Aucho, wakina Duke Abuya, Mudathir Yahya, wale wote wana kariba ya box to box. Pengine Aucho ndo ana kariba ya holding, kwa maana yeye kazi yake ni kulinda ile back four ambayo Yanga wanaitumia, kwa maana mabeki wale watatu wanne wa nyuma. Yeye ndio sifa yake kubwa, na ndio maana Aucho huwa hajihusishi sana na kufunga magoli. Utakuta yeye ni kupora mipira na kupiga pasi, kufanya interception ya mpira, kupora mipira kwa wapinzani na kuwapasia wachezaji wenzake waende kushambulia. Ndo sifa ambayo Khalid Aucho anayo. Kwa hiyo amekuja Bara Conte na yeye ana sifa hiyo hiyo, kazi yake ni kutibua mipango, kuhakikisha ile back four yake inakuwa imara zaidi. Yaani ukiona umefikia back four ya Yanga, jua hapa katikati umekutana na mziki mzito, aidha wa Bara Conte au Khalid Aucho, Mudathir Yahya pamoja na Duke Abuya. Kwa hiyo wale wote ambao wanazungumzwa, ukianza kutazama nafasi ambazo wanazicheza, unaona yes, Yanga kuna maono makubwa ambayo wanayarenga zaidi. Kubwa zaidi malengo ya Yanga kupitia viongozi wao na rais wao wa club Engineer Hersi Said alisema wanahitaji kufanya vizuri mashindano ya CAF. Mashindano ya CAF ufanye vizuri, lazima uwe na quality player, wachezaji wenye ubora ambao wanaweza kashindana na Al Ahly, Mamelodi Sundowns, pengine na Wydad Casablanca, Esperance de Tunis. Hao wote wao na wachezaji ambao wanaweza kushindana na timu kama hizo. Kwa hiyo wachezaji wengine ambao wanazungumzwa, mmoja anacheza pembeni kwa maana ya winga, na moja ya changamoto ambayo Yanga wapo nayo mpaka hivi sasa hawana winga ambaye ni pasei, yani mchezaji ambaye anacheza pembeni, winga wa pembeni pasei. Wengi ambao wanacheza wanalazimishwa. Mfano Pacome Zouzoua, yeye sio winga pasei, yeye ni kiungo mshambuliaji, lakini pia kuna muda anacheza Clement Mzize. Tunajua Mzize yeye ni center forward, lakini kuna muda anacheza pembeni. Unamwona Maxi Mpia Nzengeli. Yes, Maxi Mpia Nzengeli ni versatile kama hawa wachezaji wengine ambao nimewataja, kwa maana anaweza kucheza namba zaidi ya moja, lakini wengi wao ambao wanacheza pembeni huwa wanaonekana kuwa bora zaidi wakicheza eneo la katikati. Kwa hiyo nafikiri wana uhitaji wa mawinga wa pembeni pasei, kwa sababu ameondoka Kennedy Musonda ambaye pia naye alikuwa anatokea pembeni, kwa hiyo wanahitaji kupata winga mwingine wa pembeni. Ndio maana Offen Chikola na Offen Francis Chikola anazungumzwa, lakini pia anazungumzwa yes, Celestine Ekwa naye anaweza kutokea pembeni. Kwa hiyo sajili ambazo Yanga wanazifanya mpaka hivi sasa, nyingine ambazo tumepata verification na nyingine bado. Obviously ukaanza kuwafuatilia kwa umakini mkubwa wachezaji ambao wanazungumzwa, quality yao ni kubwa sana. Kwa nafikiri kama atakuja wakakliki kwenye mfumo wa Yanga, nafikiri tutaona Yanga ya tofauti kabisa.
Inaweza ikafanya chochote kimataifa.
Ya, inawezekana ikafanya chochote kwa sababu ndani ya misimu mitatu ambayo imefuatana toka Yanga wanashiriki, ilikuwa 2000 msimu wa 2020 22 23 wanacheza mashindano ya CAF, ile wanafika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Baada ya hapo msimu uliofuata wakacheza hatua ya Quarter final mashindano ya klabu bingwa barani Afrika msimu huu ambao umeisha, wametolewa hatua ya group stage. Kwa hiyo kuna namna Yanga wanajaribu kuset timu yao walau waweze kufanya vizuri mashindano ya CAF, kwa sababu kwenye mashindano ya ndani kwenye ligi Yanga nafikiri ndo timu yani sasa hivi kuzungumza timu ambayo ni timu bora ya muda wote Tanzania kwenye mashindano ya ndani basi ni Young Africans. Lakini kimataifa timu ya ndani hapa Tanzania ni Simba kwa kile ambacho wamekifanya.
Yanga. Yawezekana wanaitafuta rekodi ya Simba kimataifa.
Ya, inawezekana kwa kile ambacho Simba wamekuwa wakifanya.
Ilikuwa ni wakati sahihi wa Simba kuachana na Mo Hussein Zimbwe na wala sio Kapombe. Watu wanajaribu kunani kuhusianisha hapo.
Hapana, mimi ukiniuliza kwa sajili ambazo Simba walikuwa wamezifanya msimu uliomalizika zikashindwa kuclick ni pamoja na ile nafasi ya Mohamed Hussein Zimbwe, na kwa bahati mbaya ambaye alikuwa amesajiliwa kusaidizana na Mohamed Hussein Zimbwe, Valentin Nouma, naye ameshapewa mkono wa kwaheri. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa anapata nafasi ya kuanza Mohamed Hussein pia na yeye ni kama mambo hayako vizuri. Kwa hiyo Simba amejikuta wanaua jiwe, wanapiga njiwa, wanaua njiwa mmoja wawili kwa jiwe moja. Yaani walichokifanya wameachana na wachezaji wawili ambao wanacheza namba moja. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu zaidi kwa timu kama Simba, timu ambayo sasa hivi ni timu yenye ushindani. Kama unahitaji kukua timu yenye ushindani alafu unaleta wachezaji wapya kila msimu, nafikiri sio sifa ya timu ambayo inahitaji kuwa bora.
Sio sifa.
Ya sifa ya timu ambayo inatamani kufanya vizuri kwanza ni kulinda wachezaji ambao wana quality ya juu, wachezaji ambao unajua huyu akibaki.
Mpaka sasa hivi hicho unakiona Yanga wamekimasta.
Yes, wamekimasta kwa sababu kwenye mpira wa miguu kuna phase tatu. Kuna kutafuta ubora. Yanga walitafuta ubora kwenye msimu ambao nimezungumza misimu mitatu kwenye CAF Champions League na Confederation, waliutafuta ubora. Baada ya kuutafuta ubora, lazima ujue ku maintain ubora. Baada ya ku maintain huo ubora, lazima uongezee ubora. Kwa Yanga ndani ya misimu minne yote wame maintain ubora. Yaani ku maintain ubora nazungumza kwamba wewe una uhakika kwamba ndani ya msimu mmoja nina uwezo kubeba hata taji moja. Kama nashiriki mataji matatu, basi nibebe mataji mawili. Ndio hiyo nazungumzia ku maintain ubora. Kuongezea ubora ni kama anaondoka mchezaji A ambaye alikuwa na ubora wa kawaida, anakuja mchezaji B ambaye anakuja kuchukua ile nafasi aliyeondoka, lakini ubora wake ni mkubwa tofauti na mchezaji A ambaye ameondoka. Hapo ndo kuongezea ubora. Kwa hiyo Simba walichokifanya, wameacha yule ambaye amesha yupo kwenye ubora, yani ame maintain ubora, Mohamed Hussein Zimbwe. Ndani ya misimu ambayo ameicheza Simba, nafikiri amepata mafanikio makubwa. Yeye alikuwa anajua structure ya Simba ikoje, mfumo wa Simba ukoje kwa wachezaji kwenye mashindano ambao wanacheza, anajua. Kwa hiyo Mohamed Hussein akiondoka, yule ambaye anakuja atahitaji kupata game time ya kuzoea mazingira, kujua falsafa za timu zikoje, pengine malengo ya timu yakoje. Yes, atapewa yoyote, lakini mentally na physically atakuja kutoka, labda kama atatoka nje, atakuja kwanza azoee mazingira, ambayo inaweza ikamchukua muda kidogo, lakini kama ungekuwa na huyu ambaye ameshajua mazingira yalivyo, pengine ingenoga zaidi. Kwa hiyo kuachana na Mohamed Hussein Zimbwe Simba, kwangu mimi naona ni big big mistake ambayo wameifanya kiukweli. Kwangu mimi namna ambavyo Mohamed Hussein amekuwa na msaada mkubwa kwenye kikosi cha Simba, kuondoka hivi hivi nafikiri sio jambo ambalo lina mata zaidi. Pengine nafikiri hawakufanya negotiation vizuri, kwa sababu kama ataondoka kama free agent kitu.